Fatajassusu huwa atharun min athari su'i dhanni, kufanya upelelezi, kufanya uchunguzi ni athari miongoni mwa athari ambazo kwamba zilizokuwa mbaya za kumdhania mtu. Fa idha dhanna shakhsun bi shakhsin su'a, pindi mwanadamu anapomdhania mwenzake vibaya, dafa'ahu dhalika ila tahaqquqi min dhannihi, humpelekea jambo hilo kufanya upelelezi, kufanya uchunguzi ili kujihakikishia ile dhana yake, je, ni ya kweli ambayo anamdhania mtu yule au la. Fayamidu ila tajassusi wa tatabbu'i al-awrat, anadhamiria sasa kufanya upelelezi na uchunguzi katika kufuatilia aibu za watu na kasoro za watu. Yote ambayo yanampelekea katika kulifanya hilo ni ile dhana chafu na dhana mbovu aliyokuwa nayo katika moyo wake, ndiyo inayompelekea kumchunguza mwenzake ili ahakikishe, je, kile ambacho ninadhana nacho kwake ni kweli au sio kweli. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni, enyi ambao kwamba mlioamini jiepusheni kudhania kwa wingi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika ya baadhi ya dhana ni dhambi, ni maasi, ni makosa. Allah anaposema maneno haya, hakika baadhi ya dhana ni makosa, ina maana kuna dhana nyingine ambazo sio dhambi wala sio makosa. Dhana ambazo sio dhambi wala sio makosa ni pale unapomdhania mwenzako jambo la kheri, ni pale unapomdhania mwenzako jambo zuri. Hii siyo makosa. Ukimdhania mwenzako mambo ya kheri, mambo ambayo ni mazuri, Allah jalla fi ula anakuandikia thawabu katika dhana yako njema kama hiyo. Lakini dhana ambayo kwamba ni dhambi na ni makosa ni pale unapomdhania ndugu yako Muislamu, rafiki yako, jamaa yako, mke wako, dhana ambayo kwamba ni potofu na mbaya. Ukimdhania vibaya, tayari ile dhana yako ni dhambi, unaandikiwa madhambi. Ndiyo maana ya Allah kusema hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kaangalia Suratul Hujurat aya nambari 12. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iyyakum wadhanna, tahadharini umma wangu na jambo la kudhania. Fa inna dhanna akdhabu alhadithi, hakika jambo la kudhania ni mazungumzo ya uongo, ni habari ya uongo. Pale unapomdhania mwenzako vibaya, huwa kuna uongo fulani ambao unautunga juu ya dhana yako ambayo unayomdhania ndugu yako. Huo ni uongo unaofanya ndugu yangu katika imani. Wala tahassasu wala tajassasu, na wala msipelelezane na wala msichunguzane. Wala tabaghadu, na wala msichukiane. Wala tadabaru, na wala msipeane migongo, bimaana msitengane mkakimbiana, udugu ukafa, undugu ukasambaratika, umoja ukatoweka kwa sababu ya mambo fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tadabaru, na wala msikimbiane, msitengane, msipeane migongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe ni waja wa Mwenyezi Mungu mliokuwa ndugu wa moja. Huu ndio mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ambapo tukiangalia kwenye hadithi hii, haifai kumchunguza ndugu yako, haifai kumpeleleza ndugu yako. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6724. Muslim kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, utaipata kwa nambari 2563. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2679.